Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Ibn Taymiyyah Allah amrehemu amesema, fakullu man a'rada 'ani at-tariqati as-salafiyya, bas kila mtu ambaye aliyejitenga na njia ya usalafi, fakullu man a'rada 'ani tariqati salafiyya, kila mtu ambaye aliyejitenga na njia ya usalafi akajiweka mbali, yeye hataki bwana, akisikia, akisikiliza, akiambiwa, akilinganiwa, yeye bado katika nafsi yake ana jambo lake, akajitenga, akaipuuza njia ya usalafi annabawiya ya kiutume, ashariia, njia ya kisharia, alilahiyya, ya kiuungu. Fa innahu la budda, hakika yake hakuna budi, an yadhilla, hakuna budi kupotea, huyu lazima atapotea. Sheikhul Islam rahimahullah asema mwenye kujitenga na njia ya usalafi, dini yake hakutaka kufuata wale waliotangulia, wacha Mungu wa kale. Lakini akisema mimi Muislamu bwana, anafuata dini, lakini akaamua ule ufuataji wake kwa namna yake yeye anayoijua yeye, kufuata huku kufuata huku, yeye hataki, anahisi ukakasi kwenye nafsi yake. Wakati mwingine mtu akilinganiwa haki anaona ile haki ina ukakasi kuikubali. Fa innahu la budda an yadhilla wa yatanaqada, hakuna budi kwake huyu mtu atapotea na atakuwa na tanaqud, atajigonga gonga sana, atakuwa na nini? Na tanaqud kwenye hiyo njia yake hiyo, kwenye huo mwenendo wake huo, atajigonga gonga sana. Atakaye starehe ni yule ambaye atakayeipokea njia ya salafi, akaipokea na akaishi nayo, akaipokea manhaji salafi akaishi nayo kwenye maisha yake, ukawa ndio Uislamu wake. La sivyo, la budda an yadhilla wa yatanaqada, atakuwa ni mwenye kupotea na kujigonga gonga. Wayabqa fil jahli almurakkabi au albasiti, na atabakia mtu huyo kwenye ujinga maadamu yeye njia ya salafi anaikwepa, anafikishiwa, bwana, chukua huu ndo Uislamu sahihi, ishi nao. Yeye akawa anaukwepa, kila akiletewa usalafi anaupiga teke, anaumicha, anaumitua, anatafuta mbinu za kuukataa. Wayabqa fil jahli almurakkabi au albasiti. Anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala Ibn Taymiyyah, wayabqa fil jahli, na mtu huyo atabakia kwenye ujinga almurakkabi. Ujinga, jahlul murakkab, ni ule ujinga uliopandana, yani uliopandanishwa, ni ule ujinga ambao mtu hajui lakini anadhania kuwa anajua. Huu ndo ujinga uliopandana.
Hajui lakini anadhania kuwa anajua. Awil basiti, au atabaki katika ujinga unaoitwa aljahlu albasit. Huu ni ujinga wa kuwa mtu hajui lakini hadhanii kuwa anajua, yani anabaki kwa yeye hajui tu. Mmeelewa? Kuna aljahlu almurakkabu waljahlu albasitu. Aljahlu albasitu, mtu hajui na wala hana dhana ya kuwa yeye anajua. Tunasema kwamba huyu ni mtu ambaye hajui, kuto kujua kwa kawaida tu, ana ujinga wa kawaida, ana kuto kujua, kule kuto kujua kwa kawaida kwamba yeye hajui tu basi, hajui, na anajitambua kwamba yeye mwenyewe hajui, na wala hana dhana kwenye nafsi yake kuwa yeye anajua. Lakini aljahlu almurakkabu ni mtu ambaye hajui kisha anadhana kuwa yeye anajua. Sasa mtu ambaye anayeimicha, anayeikataa da'watu salafia, anayeikwepa manhaji salafi, atakuwa katika hali moja kwenye hizi hali mbili, ima awe na jahlul murakkab au awe na aljahlul basit. Tumeelewa eh? Kwa hiyo tukubali usalafi, tuikubali njia ya salafi. Hii ni njia ya kisharia. Njia ya salafi ni njia ya haki. Waqala aidha, na amesema hivyo hivyo, la yanbaghi linnasi, haitakikani kwa watu, haitakiwi kwa watu, haitakikani ndio haitakiwi, ni mbwembwe tu hizo. La yanbaghi linnasi, haitakiwi kwa watu, an ya'dilu an tariqi salafi, kukengeuka kunako njia ya salafi, wakachepuka wakaenda kwenye njia nyingine. Haitakiwi. Njia ya wema waliotangulia kwenye huu Uislamu, njia yao hakuna budi kuipita, hatuwezi kuikwepa. Fahamu zao ni lazima tuwe nazo, hatuwezi kuzikwepa. Tukiacha njia za salaf, njia hiyo ya salaf, njia ya hao waliotangulia as-sahaba, at-tabi'un, tunaelekea kupotea na tutabaki kwenye ujinga, ima ujinga wa kawaida au ujinga uliopitiliza, tukawa hatujui, lakini tusijue kuwa hatujui. Maana yake huo ndio ujinga uliopitiliza huo, aljahlu almurakkabu, la yadri wala yadri annahu la yadri, hajui na wala hajui kuwa yeye hajui. Huyu ndiyo ana jahlu murakkab. Fa innahu afdalu wa akmalu, kwa sababu njia ya salaf ndiyo bora zaidi na ndiyo iliyokamilika zaidi kwenye njia. Fa innahu afdalu wa akmalu, kwa sababu njia ya salaf ndiyo iliyo bora mno na ndiyo iliyokamilika mno kwenye huu Uislamu. Kwa hiyo mashekhe, sisi tuipokee hii njia, na tukishaipokea pia tuwaelekeze wenzetu, tuwalinganie wenzetu kwamba njia sahihi kwenye Uislamu ni kufuata Uislamu wa kale, Uislamu ule wa zamani waliokuwa nao masahaba, waliokuwa nao matabi'i, waliokuwa nao atibau tabiina, waliokuwa nao akina Imamu Ahmad, Imam Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifata rahmatullahi ta'ala alaihim wa ridwanullahi alaihim. Tuwaambie wenzetu, fa idha tabayyana hadha, bas litakapobainika hili, Litakapokuwa wazi hili, kama hili jambo limebainika kwamba kumbe mashekhe maulama wanawavyuoni wanasema ni lazima kufuata njia ya salaf, kama tulivyoona maneno ya Imamu Ahmad, kama tunavyoona maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kama tulivyoona maneno ya sahaba Abdullah ibn Mas'udi. Kumbe ni lazima kufuata njia hii, lazima kufuata Uislamu huu. Likibainika hili, fa inna ad-da'wata as-salafiyya hiya al-manhaju al-haqq. Kama maneno ya Abdullah ibn Mas'ud tumeyaelewa, kama maneno ya Imamu Ahmadu rahimahullah tumeyaelewa, kama maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah tumeyaelewa, basi itakuwa imebainika kwamba hakika da'wa hii, da'watu salafiyya, hiya almanhaju alhaq, ndiyo manhaji ya haki. Hii ndiyo manhaji ya haki ya sawa, alladhi yajibu alaina an nasira alayhi, ndiyo manhaji ambayo inapasa juu yetu sisi kwenda kutembea kupita juu yake. Si tutembee kwenye manhaji hii, almanhaju salafiyya. Tunaelewa maneno eh? Tutembee, tuzunguke humu, mambo yetu tunarudi kwa salaf, majambo yetu tunarudi kwa as-salaf. Wanatruka ma khalafahu, na tuache manhaji iliyokhalifu hiyo manhaji ya salaf, tuiache. Min almanahiji almudilla, katika manhaji zile almudilla zenye kupoteza, almunharifa zilizopinda, manhaji potevu tuziache, manhaji zilizopinda kutoka kwenye njia ya salaf tuziache. Tuangalie mifumo yetu ikoje, mifumo yetu katika ibada, mifumo yetu kwenye miamala, yote inatakiwa irudishwe katika mifumo ile ya salaf. Tukiona tuna mifumo mingine tuache, linawezekana hilo jambo tukitia nia, tukitia nia inawezekana biidhnillahi alkarim mtu kubadilika. Wa ansaruha, na watetezi wake manhaji hiyo hiyo manhaji salafi, wa hamalatuha, na wachukuzi wake, yani wale wachukuaji wake, wabebaji wake, humul firqatu najia, ndiyo kundi lenye kusalimika. Tunaelewa maneno? Wa ansaruha, na wale watetezi wanaoitetea hiyo manhaji ya kisalafi, wa hamalatuha, na wachukuaji wake wale wanaoibeba hiyo manhaji salafi, humul firqatu najia, hilo ndio kundi lenye kusalimika katika yale makundi 73 aliyoyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam yatakuja kugawanyika. Akasema makundi 72 yataingia motoni, kundi moja litasalimika. Akasema sifa yake watakavyokuwa kama vile ambavyo yeye na mtume na maswahaba wake alivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, walivyo maswahaba ridwanullahi alaihim, na hao wengine hao wakawa wamekuwa hivyo, basi hao ndio watakaosalimika, ndio alfirqatu najia.
Ndio kundi litakalookoka kwenye hayo 73. Hilo kundi moja sifa yake liwe hivi. Kwa hiyo lazima lifuate njia ya wale ambao waliotangulia as-salaf. Tumeelewa maneno eh? Wa ahlu sunnati wal jamaati haqqan wa sidqa, na hao watakaowafuata wale wa kwanza ndio watakuwa ahlu sunnati wal jamaa wa haqi na wa kweli. Wa humu taifatul mansura, na hao ndio pote lenye kunusuriwa ila yaumil qiyama, hadi siku ya kiyama watapata salama insha Allah, watasalimishwa na upotevu. Kama bashara bidhalika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kama alivyolibashiria hilo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ja'alana Allahu wa iyyakum minhum, atujalie sisi Allah na nyinyi, minhum, kuwa miongoni mwa hao, alfirqatu najia, kundi lenye kusalimika. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie sisi pamoja nanyi tuwe miongoni mwa hao, lakini kwa kufuata njia zao, tuwe pamoja na wao kwa kufuata nini? Hiyo ndiyo da'watu salafia inachokiitia. Ukijiuliza kwamba da'watu salafia kwani inaitia nini? Inaitia kwenye tauhidi, kumpwekesha Allah, kutomshirikisha, na pia inaitia kwenye Uislamu wetu tufuate njia ya wale waliotangulia. Wa amma almukhalifuna limanhaji salafi salih, na ama wale watu ambao wenye kukhalifu, kwa maana wenye kwenda kinyume na hiyo manhaji ya wema waliotangulia, wakaenda kinyume na manhaji ya Abu Bakari, manhaji ya Umar, manhaji ya Uthman, manhaji ya Ali, manhaji ya sahaba mwingine kinyume na hawa al-khulafa radhiyallahu anhum, akaenda kinyume na al-khulafa ar-rashiduna na as-sahabatu umuma, na akaenda kinyume na masahaba wote kwa ujumla. Fahum ba'iduna anhu, basi wao watakuwa wako mbali na hiyo njia yao, njia ya salafu itakuwa wao wako mbali nayo. Wa kharijuna anis salafiyya, na watakuwa wenye kutoka kunako usalafi, watakuwa hawamo katika njia hiyo. Tuelewa maneno eh? Kwa hiyo kuwepo kwenye njia hiyo sasa kunahitaji nini? Matendo. Maisha yetu haya tunayoishi, vile vitendo vyetu, yale maisha yetu ndio yatatuhukumu kwamba huyu yumo au hayumo. Wa amma almukhalifuna limanhaji salafi salihi, ama wale ambao wenye kukhalifu manhaji ya wema waliotangulia, imma wakawakhalifu katika aqida au katika suluk wa muamalat, fahum baiduna anhu wa kharijuna ani salafiyya, wao wako mbali na wenye kutoka kwenye huo usalafi. Wa in tasammau biha, hata kama watajiita kwa jina hilo, wao watakuwa wako mbali na ahlu sunnati wal jamaa, watakuwa mbali na as-salafiyya. Wa in tasammau biha, hata kama watajiita kwa huo usalafi, au intasabu ilaiha, au wakajinasibisha kwenye huo usalafi, wakajinasibisha nao, lakini kwa maneno, si kwa vitendo, kwa maneno kwamba sisi ni masalafi bwana, sisi ni masalafi bwana, kwa maneno.
Lakini kiuhalisia maisha yao yanaeleza, yale maisha yale yanaeleza, hao watakuwa wako mbali na watakuwa wako nje ya huo usalafi. Fahum la yuhsabuna minha, basi wao hawatohezingatiwa, hawatohesabiwa kuwa ni watu waliomo kunako huo usalafi. Lianna alibrata bilhaqaiqi walmaani la bilalqabi walmabani. Anasema lianna alibrata, kwa sababu mazingatio, bilhaqaiqi, kwa uhalisia, kile unachokidai na uhalisia ndiyo uko hivyo, ule uhalisia ule ndiyo mazingatio yako hapo kwenye ule uhalisia. Walmaani, na yale makusudio ya kile kitu. Je, unakwenda sambamba na makusudio ya iko kitu kile unachojinasibisha nacho, makusudio yake, na wewe unaenda sawa na hayo makusudio, au wewe uko vingine? Mazingatio yapo kwenye makusudio na uhalisia, la bil alqabi, si kwa laqabu hizi, kwa yale majina ya kuitana, wal mabani, na ule muonekano wa nje, yani ule mjengo ule wa juu, kwamba kitu kimejengwa hivi lakini ndani kipo vingine. Kwa hiyo usalafi unatakiwa uwemo ndani ya nafsi zetu. Usalafi unatakiwa uwe ndani ya nafsi zetu. Zile nafsi zetu kwanza ziukubali usalafi, ziupokee usalafi, kisha maisha yetu tuishi kisalafi. Tuelewane? Qala al-allamatu al-Fawzan hafidhahu Allah, amesema Sheikh Fauzani Allah mhifadhi, laisa kullu man idda'a salafiyya yakunu salafiyya, laisa kullu man idda'a salafiyyata yakunu salafiyya. Sheikh hafidhahu Allah ta'ala anasema si kila aliyedai usalafi anakuwa yeye ni salafi. Kwa maana si kila anayedai kwamba yeye anapita njia ya as-salaf basi na yeye ndo anakuwa kweli mtu huyo ni mwenye kufuata njia ya salaf, au anakuwa ni mwenye kuwafuata salaf kwa yale madai yake. Hapana. Faqad idda'aha qaumun juhalun, anasema tayari kulishatokea, walishapatikana watu waliodai wa usalafi, ni watu wajinga tu, la yaarifuna manhaja salafi, wala hawaijui hiyo manhaji salafi, lakini waliwahi kudai usalafi. Waddaaha qaumun, na kuna watu pia walishawahi kuudai huo usalafi, mukharibuna, ni waharibifu, wala si watu wenye kufuata kweli usalafi, ni watu wenye kufanya fujo tu na uharibifu. Kwa hiyo hapa Sheikh anataka kutuambia upo uwezekano wa watu kudai kuwa wao ni masalafi, hali ya kuwa mienendo yao ipo kinyume na hiyo njia ya as-salaf. Yatabaki kuwa ni madai tu ya kwenye vinywa. Yantahiluna manhaj al-khawarij, lakini watu hawa Walodai usalafi wakawa wanajinasibisha na manhaji ya makhawarij, yantahiluna manhaj alkhawarij, wakawa wanajinasibisha na manhaji ya khawarij fi safki dimai, kwenye kumwaga damu. Haya, huku wanajiita wao salaf, huku matendo ya kikhawarij. Wapi na wapi? Mmeelewa maneno? Wal ifsadi fil ardi, kawa wanamwaga damu na kufanya ufisadi, uharibifu katika ardhi, kufanya uharibifu nchini. Kwa hiyo mazingatio si majina, kwamba msikiti ule wamejiita masalafi au watu wale wamejiita masalafi. Watu wa masala hayako hivyo, masala yapo kwenye uhalisia. Ni kweli wanawafuata salaf. Wadaaha qaumun, na kuna watu waliwahi kudai wa usalafi, ni watu ambao mutaalimuna, wenye kujitia elimu, wenye kujitia kujua. Lam yaakhudhu alilma anil ulamai, hawajachukua ilmu kwa maulamaa, hawajasoma kwa maulamaa. Wa innama, na kwa hakika si vingine, akhadhuhu min alkutubi, wao wameuchukua kwenye vitabu. Anakusudia walijisomea wenyewe. Walmutalaati, na kufanya mitalaa ni kusoma huko, kwenye mutalaa ni kusoma. Kwa hiyo wao waliuchukua kwenye vitabu na kujisomea. Waliitimadi ala hifdhi nususi, na kutegemea kuhifadhi nususu zile. Mtu akawa anahifadhi ayat, anachukua kitabu fulani labda cha hadithi, anahifadhi zile ahadith, mujarradan anil fahmi, pasi na ufahamu kutoka kwa walimu, ila yeye asoma tu mwenyewe. Wapo watu waliodai hili. Wallahu subhanahu qala, na Allah aliyetakasika amesema wasabiquna alawwaluna min almuhajirina wal ansar, na wale waliotangulia wa mwanzoni katika muhajirina na ansar, walladhina tabauhum biihsan, na wale ambao waliowafuata wao kwa uzuri. Aya katika surati Tauba aya ya 100. Ai biitiqani, ai maana yake wale ambao waliowafuata kwa nini? Kwa itiqani. Wala yakunu dhalika illa bililmi, na huwezi kuwafuata kwa itiqani, haliwi hilo isipokuwa kwa ilmun wal amali, na kufanyia kazi na matendo, bimanhajihim, matendo iwe inakwenda, matendo yawe yanakwenda sambamba na manhaji yao. Kwa hiyo haliwi hili isipokuwa kwa ilmu na amali. Ujue, baada ya kujua ufanyie kazi manhaji yao, ujifundishe njia ya salaf. Ukishajifundisha unatakiwa ufanyie kazi sasa yale uliyoyajua kupitia njia yao, kwamba as-salaf wao walikuwa hivi. Tuelewa maneno eh? Kwa hiyo ad-da'watu salafia ambayo inapigwa vita ni dawa inayowaitia watu kwenye tauhidi na inayowaitia watu kwenye Uislamu wa kwanza. Hilo ndio tatizo.
Kwa hiyo wakapatikana maadui kwa sababu tofauti tofauti ambazo zenyewe sababu hizo zimewafanya wao wawe maadui wa hii dawa. Lakini wewe kaa, sikiliza, soma, kwani dawa hii inakutaka uwe vipi? Je, wewe kukwambia ufuate Uislamu wa Abubakari ni kosa? Je, kukuambia wewe ufuate itikadi ya Abubakari ni kosa? Je, kukuambia wewe ufuate mwenendo wa Abubakari ni kosa? Si kosa. Basi, lakini kwa maadui hayo ndio yamekuwa ni makosa. Lakini makosa hawayadhihirishi haya, wakatafuta uongo na maneno ya kuchafua wakaja kupachika. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujulishe manhaji salafi na atudumishe kwenye manhaji salafi na atufishe kwenye manhaji salafi. Naona tuishie hapa kwa leo insha Allah. Tumemaliza nukta tuliyoianza jana. Siku inayofuata tutaanza na adawatu ahli albatil ahli alhaqi mustamirratun ila qiyami saa. Hii ndio nukta ya darasa ifuatayo. Nas'alu Allah salamata wal afiyah. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.